Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Kiongozi wa Wiper Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ametishia kurudi kwenye maandamano baada ya mahakama kusimamisha utekelezwaji wa ile ripoti ambayo ilitokana na yale mazungumzo ya kitaifa ambayo ilikuwa inaendelea kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali tawala ya Kenya Kwanza, na ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza akisema ya kwamba haikuwa na nia mzuri ndani ya haya mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea. Na akizungumza hapo jana kule Kwale County, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka alisema ya kwamba "We have received news that they have moved to court to stop the NADCO report we handed over to Raila and Ruto. They now want to go against the agreements we all agreed upon at the Bomas of Kenya. We say that interference is utterly diabolical. The problem we have is the deceitful politics in Kenya. I want to warn them that we can still resort to protests. You cannot deceive Kenyans all the time. The Kenya Kwanza regime has never had goodwill and faith. And this is the problem in Kenya. The politics of lies all the time. The state-sponsored court action must stop." Kwa hivyo Stephen Kalonzo Musyoka anasema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliweza kwenda kule kusimamisha ile implementation ya NADCO report ambayo iliweza kupeanwa kwake Raila Amolo Odinga pamoja na William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hebu acha tuone vile mambo itakavyokuwa, kwa sababu sasa Kalonzo Musyoka ni kama anataka kurudi kwenye maandamano, ukizingatia kwamba alikuwa mmoja ya ile komiti ambayo ilikuwa inaongoza kwenye upande wa Azimio la Umoja ndani ya yale mazungumzo ya kitaifa. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndipo saa hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.